Wafungue maduka, waanzishe vibanda vya chips ili wapate pesa. Kuna lijamaa limoja lenyewe lilishajikatia tamaa, linaenda kuwanga usiku kucha, linawanga kwenye maduka ya watu. Leo nimekuja kumleta Yesu ambaye atafungua uchumi wa watu wa mahali hapa, atafungua maisha yaliyokamatwa, atafungua ndoa zilizokamatwa, atafungua uchumi uliokamatwa bure kabisa, bila fedha. Bila fedha hutahitaji kutoa chochote. Jioni ya leo ni jioni yako ya kuwekwa huru. Jioni ya leo ni jioni yako ya kuwa salama. Kuna mama mmoja ambaye mme wake ametekwa na Limwajuma kule. Kuna mama mmoja ambaye mme wake ametekwa na Limuinga kule, amesahau familia nyumbani. Ni kwa nini? Kwa sababu shetani ameingia. Nataka nikwambie leo, lazima yule mume arudi, lazima ndoa za watu ziwe salama, lazima pesa ya matumizi ipatikane nyumbani. Ni lazima, ni lazima. Na wewe Mwajuma uliyemkamata yule baba Ahmedi, ninakuagiza kwa jina la Yesu, kama kuna limbwata ulilifanya, ninakuagiza uachie. Na wewe Mwajuma, ninakuambia unamhitaji Yesu. Na wewe Mohamed, wewe ambaye umemkamata mke wa baba Lu, wa baba Asha, ninakwambia muachie, rudi nyumbani kwako. Watoto wako wanakutegemea, familia yako inakutegemea, wazazi wanakutegemea. Rudi kwa wazazi wako, rudi kwa familia yako, rudi kwa wanao, wafanye watoto wasione kweli tuna baba. Mbona wakati unamuoa yule mwanamke haukumuona yule Mwajuma? Mbona ulisema katikati ya wote umewazidi? Kwa nini shetani aingilie ndoa za watu? Ninatangaza leo kila anga ili ya kwamba kila roho za mauti za mateso lazima ziachilie kwa jina la Yesu.